Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kwenye hii video na vitu vingi sana ambavyo nataka ni share na wewe, na kabla ya mengine, si ndio? Tuanze na clip fulani hapa ya mtumishi wa Mungu ambaye anatoka ukoo Western, na yeye ana jambo lake, na kwenye jambo lake hilo nataka na wewe unipe maoni yako. Kama utakuwa unakubaliana naye niambie kwenye uwanja wa comments, kama unakubaliana naye niambie kwa nini, au kama unakataa utaniambia pia kwa nini. Let's go.
Enda Central. Juzi tumeona Gachagua, Uhuru na Karua wanasema tuweke kando tofauti zetu, tuwe na maridhiano. Sisi kama watu wa mlima tupige kura mahali pamoja, ndio tuwe na bargaining power. Enda Ukambani wanasema tuko nyuma ya Kalonzo. Hata Wakisii ni kaunti mbili mbili tu wameamua wako nyuma ya Matiang'i. Wajaluo ndugu zetu, baba amekufa, wanahangaika, wanalia, tukubali tu, hata kama Oburu ako na weaknesses, tusimame nyuma yake. Alafu sisi Waluhya unatuambia twende nyuma ya Oburu. Kama Raila alishindwa kutusaidia, Oburu atatusaidia nini? Lazima tujipange kama Waluhya, lazima tujipange. Ama Wakristo sio hivyo? Wakati tunalipa SHA mitambo haikwami. Wakati tukienda hospitali mitambo inakwama. Wakati wanahitaji tulipe SHA waende wanunue madawa, mitambo haikwami. Wakati tunaenda hospitali kutibiwa, mitambo imekwama na madawa, hakuna madawa. That cannot continue. Watu wetu, mchungaji amesema tujifunze kuhesabu siku zetu za kuishi hapa duniani, siku zetu za kijamii, siku zetu kwa masuala ya kiroho, siku zetu kwa masuala ya kiuchumi, hata siku zetu kwa masuala ya kisiasa. Hatutanyamaza, tutajifunza kuhesabu siku zetu.
Okay, sawa sawa. Umemsikiliza mtumishi, naomba maoni yako hapa kwenye uwanja wa comments hapa chini. Niruhusu nikupe maoni yangu. Mimi nitatofautiana na mtumishi kidogo. Kwa nini? Naelewa kwa kipindi kirefu tunapoelekea uchaguzi ama baada ya uchaguzi huwa regions tofauti tofauti wana wawakilishi, na mfano hai, mfano ambao ipo ni Ukambani. Ukambani unajua, kwa muda mrefu niseme wamekuwa wakipewa direction na Kalonzo Musyoka, but kwa upande wangu at some point najua ni opinion ambao sio wengi wataipenda, but naamini mimi kwamba it's that time tubadilishe namna ambavyo tunafanya vitu kama Wakenya. Yeah, kuna muda inabidi tubadilishe kabisa namna ambavyo tunafanya vitu. Mimi naamini sio lazima sehemu hiyo ina mwakilishi, sio lazima, na nitaelezea kwa nini sio lazima sehemu hiyo ina mwakilishi. Cha kwanza ambacho waga kinafanyika mkishakuwa na mtu mmoja ambaye ndo lazima awape direction ni kwamba tayari mnajinyima uhuru, uhuru wa kuchagua ambaye mnataka, kwa sababu once umechagua mtu fulani au umemwamini mtu fulani, huyu ndo anatuamulia kutoka MCA mpaka governor, niamini hapo uhuru hamna. Na ikitokea kuna mtu mzuri ambaye haelewani na huyo ambaye mmemchukua au ambaye mnamwamini ndo mtu ambaye anatakiwa kuwapea direction, hata na nyie si mnaona kabisa haiwezekani. So uwaga inalazimisha na huyu aingie huku aanze kung'ang'ania nafasi, kwa sababu huyu ndo anapeana direction. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu, nitarudia unielewe vizuri. Sio lazima sehemu iwe na mwakilishi wakati tunaelekea uchaguzi au baada ya uchaguzi, kwa sababu mnapokuwa na mtu mmoja ambaye mnamtegemea region nzima, huwa mnajinyima uhuru wa kuchagua wale watu ambao mnawataka. For example, mna mtu ambaye mnamwamini kabisa kabisa kabisa, mnaona kabisa huyu anaweza akatufanyia kazi, alafu huyu mtu eti hawezi kupata nafasi kwa sababu hatembei na yule ambaye anatakiwa kutoa direction.
So at the end of the day mtafanya kama anavyotaka huyu ambaye anatakiwa kutoa direction. Unaona kabisa. So kitu cha kwanza ni uhuru. Kitu cha pili ambacho pia naweza nikaongea ni namna ambavyo tunaoamini huwa wanakuja wanabadilika, na wanabadilika tukiwa katikati ya daraja. Yaani huwezi ukafanya chochote. Anakuja anageuka katikati, wewe unashindwa, ai, huyu mtu na sisi tulielewana tu vizuri, tunataka kwenda hivi, mbona anataka tuende hivi? Unaelewa hiyo power ambayo waga tunawapa baadhi ya viongozi wengine ambao tunawaitaga wawakilishi wetu, inafikaga point wanaanza kufanya biashara na hiyo power ambayo mmewapa. Sasa instead of kuwapeleka njia ambayo inatakikana, anataka kwenda njia ambayo yeye mwenyewe ndo atafaidi na watu wake. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama viongozi wanatakiwa kupata hiyo power ya kwamba ana uwezo wa kucontrol, imagine region nzima ni yeye ndo ana uwezo wa kucontrol. Yaani ni MCA lazima kuwe rafiki yake, mbunge lazima. Mimi naamini hata kama ni mwakilishi, awe mwakilishi, lakini tu kwenye ile docket ambayo umempa. Sio kama tunaelewana? When it comes to MCA, hakikisheni mnatafuta mtu ambaye mnamwamini tu hapo kwenye MCA. Mbunge hivyo hivyo, senator hivyo, women rep hivyo hivyo. Sio kama tunaelewana? Ili muweze kupata watu ambao wanaweza wakawafanyia kazi, na unaweza ukampigia kelele any day anytime, na una uwezo ukamtoa any day anytime. I hope umenielewa mtazamaji wangu. So hapo nimemalizana, lakini issue nyingine ambayo nimependa kutoka kwa mtumishi ni hapo kwa mbona wakati tunalipa SHA waga hatusumbuliwi, system waga haisumbui, lakini wakati tunaenda kutafuta mada hapo nimependa hapo, namuunga mkono hapo, nimekubaliana naye kwa sababu sasa imeshakuwa kwamba wakati wa kulipa pesa uko tu vizuri, lakini wakati huo unatakiwa kupata huduma inakuwa tena ni stress, inakuwa ni mambo mengine tofauti. Oh, fanya hivi, ingia hapa, system haifanyi. Mbona tutafute tu solution, kitu kimoja ambacho kitakuja kutusaidia na mambo yaende vizuri. Nataka niende kwa Matiang'i, kuna kitu ambacho alikuwa anazungumzia hapa, afu tuichambue, na wewe pia bado nahitaji maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Tumsikilize.
Ulize wananchi, if these things don't amaze you, ukifika mahali unalipa watu, mumeona clips hapa, rais anaelekea Kisii kesho. Tangu wiki jana ni kulipa tu kunaendelea, watu wanaweka laini, wanalipa, wanalipa, wanalipa. Wewe jiulize wewe mwenyewe, hiyo pesa inatoka wapi? Unalipa watu kuja kukusikia. Napiga hesabu, you bring women leaders to State House, 12,000 of them, you give each one of them 10,000, that's 120 million. Saa hiyo hakuna chakula Kenyatta National Hospital, hakuna madawa huko. Grade 10 kids hawaendi shule, wengine tunaambiwa vitabu havijafika. Part of my community are in the arid and semi-arid areas. Government papers are the ones that are announcing when they open school next month, 2 million will be in danger of not accessing education because the government cannot raise the 4.8 billion for school feeding program. Hii State House iko ya kupewa Wakorino 3,000 kila mtu, lakini watoto hawaendi shule. Our priorities are not even upside down, they are worse than that.
Nakubali sana, siku hizi anaitwa Mr. Fix It. Sasa iko hivi, Kenya tuna shida kubwa sana ndugu zangu, nisiwadanganye. Unaona anachokizungumzia Matiang'i, rais anaenda kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu. Jana si nilikuwa nimewafanyia video na nikakwambia baadhi ya vitu ambavyo ana promise akiwa Kisii na Nyamira. 1 billion ya referral hospital, sijui 600 million sijui ya stadium, 900 million sijui ya nini ya soko, sijui 2 billion ya sijui ya nini, sijui nini. Yani ana promise. Na imagine each and every constituency ana promise. Kila constituency ana promise vitu tano. Wachana na hiyo sasa, kuna hii hela ambayo inatolewa, watu wanalipwa. Hata for example, Wakorino wanaingia State House, kila mtu anapewa 3000, 3000 or 10,000, 10,000, 10,000, na ni watu 5000. Sio kama unanielewa, na ni watu 5000 ama 10,000. But unapata place kama Kenyatta sasa hivi kuna issue.
Kenyatta kuna shida, nurses wamegoma. Huku Kisii ambako yeye ameenda William kufanya promise na kutoa fedha za kufanya sijui nini na nini ili ya convince wale, ili wale wamuone kama mchapakazi, ambao pia mwisho siku hata haitafanyika. Tuongee tu kweli. Kuna Wakisii sasa hivi I'm sure wamekwama pale Kenyatta National Hospital kwa sababu manurses wana strike. Kuna Wajaluo leo pale Kenyatta najua wamekwama kwa sababu hakuna wale nurses wapo kwenye strike. Kuna Wakikuyu, kuna watu wengi sana Kenyatta wamekwama kwa sababu nurses wako strike. In fact kuna watu wanakufa sasa hivi tunaongea. Wangapi washai kwenda pale emergency Kenyatta uone namna ambavyo wako kuko busy. Watu wako hivi wanaletwa, wamepata majeraha, wengine sio wamefanyiwa nini, wengine sio wamefanyiwa nini. You can imagine nurses wamegoma. Niambie tu hapo kunaendaje hapo. Hasa badala ya kupromise ama ya kutoa pesa huko Kisii, njoo usuluhishe kwanza hii Kenyatta hii inasaidiaga mpaka wa Kisii, inasaidiaga mpaka na ukisema vitu kama hivyo unaonekanaga mtu ambaye unachukia Ruto. Hatuchukii Ruto. Sometimes Ruto ndo anafanya vitu vingine ambavyo yani yeye mwenyewe hata kumtetea inakuwa ni vigumu. Sasa umeenda Kisii, umepromise kitu ya 1 million. Not 1, 1 million hiyo ni change tu ya kupeana wale ambao wanaimba tu utampale. Maybe una promise kitu cha 500 million. Sio nini? Yani hela hiyo ipo. Yani yeye kwa anavyo promise unaona kabisa kuna pesa nimeweka. Wewe CS toa weka. Wewe toa weka. Nurses wana strike na ni pesa kidogo sana ambao wanaweza wakashughulika, dakika moja imeisha hiyo story. Hata madawa wenyewe, kwani how many times watu wananunua madawa nje ya hospitali? Hakuna, imeisha. How many times? Sasa hivi strike inaendelea. And Rigathi Gachagua alituambia by the way juzi tu hapa, hii Kenyatta hii kuna shida, ngojeni muone. SHA kwanza hata haifanyi kazi. Rigathi alituambia sasa hivi ndio hiyo imelipuka Kenyatta, kuna strike inaendelea ya manurses.
Alikuwa akilia juu mzee alikuwa naye yako huku.
Mwizi ya SHA. SHA inafanya kazi hapa? Inafanya kazi? Sema na sauti asikie. SHA inafanya kazi? Sasa anajibizana na sisi pale Kenyatta National Hospital kimeumana. Delay and non-remittance of statutory deductions. Pesa ya wafanyikazi haifiki kwa bank. Wale wako na maloni imekuwa na interest ya juu na penalties. Ile pesa ya eCitizen Kasongo ameiba. Pale hakuna dawa, hakuna laboratory reagents. Watu wanaenda kutafuta usaidizi nje. Suppliers bado lipwa.
Blood bank hakuna, chakula ya wafungwa ya wagonjwa hakuna. Imefika pale wafanyikazi wamehangaika, deductions ya pay as you earn hakuna, ile ya NSSF hakuna. The hospital is collapsing. Na Kasongo anasema ni patron ya Nairobi Hospital ambaye ni private hospital. Sisi naambia wewe Kasongo, wachana na Nairobi Hospital is a private hospital. Kuja ukuwe patron ya Kenyatta National Hospital, urekebishe maneno pale Kenyatta.
Kwingineko, mgogoro wa wafanyikazi umeikumba hospitali ya kitaifa ya Kenyatta baada ya wauguzi kuanza rasmi mgomo wao wakilalamikia matatizo ya muda mrefu. Mgomo huo tayari umeanza kuvuruga huduma huku wagonjwa wakiachwa bila msaada wowote. Licha ya uongozi wa hospitali ya Kenyatta kutangaza kuwa umeajiri wauguzi wa muda kusaidia kuhudumia wagonjwa, wakati mazungumzo na wauguzi ambao wanaendelea na mgomo yakiendelea, wauguzi wamesisitiza kuwa hawatorejea kazini hadi malalamiko yao yatakaposhughulikiwa kikamilifu. Mwanahabari Catherine Emuraget ameshinda na wauguzi hao na sasa anaripoti.
Wagonjwa katika hospitali ya Kenyatta walianza kuhisi athari za mgomo wa wauguzi mapema leo kupinga matatizo ya muda mrefu ikiwemo miezi na kwa baadhi miaka ya malalamiko ambayo hayajashughulikiwa.
The refusal to implement agreement in bracket CBA addendum dated 8th September 2025. It's unsatisfactory medical cover.
Pia wanalalamikia ugumu wa kuwasilishwa kwa michango yao ya pensheni.
Where is our pension? Are we going to work for 30 to 40 years in this hospital and then we go home with nothing, with 21%? If that 21% is what we worked for for 30 years, is it worth working for? No. Is it worth working for?
Mgomo huo unatarajiwa kuvuruga huduma muhimu zikiwemo wodi za wagonjwa waliolazwa, kliniki na vitengo vya dharura, hali inayozua wasiwasi kuhusu usalama wa wagonjwa huku
Wewe mwenyewe si unajionea. Sasa mbona tunafanya vitu tu ambavyo havieleweki, Mr. President? Kwani wewe unafanyaje kazi? Mbona nurses wame strike that other side kwa sababu ya pesa? Then this other side unaendelea kupromise vitu vingine na unaendelea kutoa fedha kwa ajili ya vitu vingine kutengenezwa ili tu uvutie watu waone kabisa unafaa. Mbona vile vitu ambavyo vinatakiwa kushughulikiwa sasa hivi vishughulikiwe sasa hivi? Mbona visishughulikiwe sasa hivi? Yaani huo umetoka Nairobi, imagine sehemu ambapo umetoka ndo kuna issue. Na sasa tunaenda direction gani jamani? Tunaenda direction gani? Mbona tusishughulikie vitu muhimu kwanza? Before utoke hapa Nairobi uende Kisii utumie pesa nyingi sio nini nini, shughulikia watu wasi strike. Watu wanakufa hapa wengi. I'm sure kuna Mkisii amekufa jana ama leo kwa sababu ya hii strike, na atakuwa anasafirishwa kwenda huko huko Kisii nyumbani kwenda kupumzishwa. Na huko Kisii huko ambako wewe unaendelea kupromise maybe hata uwanja ama sijui soko, huyu mtu tayari anarudi chini kwa kaburi. Sasa niambie umemsaidiaje hapo Mr. President? It's very sad namna ambavyo nchi yetu inaendeshwa, mtazamaji wangu. Now, at the end of the day tunahitaji viongozi ambao wanaweza waka make the right decisions na wakawekea watu na wakatuwekea watu ambao wanaweza wakatuongoza vizuri, na kwenye dockets tuweke watu ambao wanaweza wakafanya kitu ambacho kinatakikana. Now talking about 2027, tukimalizia discussion sasa hivi imeshakuwa kubwa and mitandaoni kumechafuka sana, watu wana discuss. Kuna ticket ambao kuna watu wanaamini kabisa kuna ticket ya Kalonzo na Matiang'i. But again sasa hivi discussion naona inabadilika kitu, tunaendelea kuwa na watu unajua wamekuwa wakiuliza sasa, ukitoa Ruto nani anaingia? Ukitoa Ruto, okay, kumekuwa na Matiang'i Kalonzo ticket, then sasa hivi tumekuwa na Sifuna na kuna Sifuna Kalonzo sasa.
Ehe, watu sasa wanasema, kuna wengine wanasema wanaamini hivyo, and I think kuna mbunge hapa anajaribu kuelezea tiketi ya Sifuna na Kalonzo. So hebu tusikilize kwanza ndo tuendelee.
Kikataa kuingia kwa hii chama hampati maendeleo. Sasa niulize leo, and this one I want people to listen very well and even media to listen. Wanakuja hapa wanatuambia mambo ya shares. Wanasema Rigathi Gachagua aliongea mambo ya shares. Sasa niwaulize wale wanatuambia kama tunataka maendeleo tuingie kwa chama chao, hiyo si mambo ya shares? Kama kuna watu wanatulazimisha, kama ni maendeleo ni haki yetu, tunalipa ushuru. Watakuja hapa kutulazimisha tuingie tuvae hizo nguo zao hadi tupate maendeleo. Nataka kuwatangazia hapa Mwatate kwamba sisi ambao tunaelewa na katiba, ambao tunamwogopa Mungu, hatutashurutishwa kuingia chama ambacho hatutaki. Ndio maanake tunasema one, ndio maanake tunasema, niwaambie hivi, imebaki mwaka mmoja na miezi 4 tupige kura. Kwanza less than one year 4 months. Sasa niwaulize, tuingie kwa serikali mwaka mmoja ama tutengeze yetu ya miaka 5? Na wangapi wanasema tutengeneze yetu ya miaka 5? His Excellency, I want to give you a guarantee that wakija hapa tutawasikiza, pesa yao tutakula. Siku hizi wanapeana 300 300,000 na pesa kama hizo. Ni pesa zetu. Zikija tufanye nini? Chakula ya msaada ikija, wale ambao wanaleta chakula ya msaada wanadanganya nayo ni chakula yao, washindwe katika jina la Yesu. His Excellency, tumekataa. Tumesema kama ni maendeleo, hatutataka maendeleo ya mwaka mmoja na miezi 3 na nusu. Na kama walikuwa wale wanasema wameingia huko ndio wapate maendeleo, mbona hawakuingia 2022? Mbona wanaingia? Ndio wanasema hawa, nitasema mtanituma najua. Sasa His Excellency, tumeamua hivi, tutasimama na wewe. Tunajua wewe you'll be the presidential flag bearer wa United Opposition. Na nataka kuwatangazia watu wangu hapa, na Mheshimiwa Mbuyu nimekuona, sikuwa nimekutambua nikiongea, mbunge wa Kathiani. Nataka ukija hapa ufanyie watu wangu mahesabu. Utuambie hii watu wanasema wataenda second term, wanaendea wapi? There is no formula ya kurudisha hii UDA kwa serikali. Manake ingekuwa kuna formula, I will tell you the truth, wangekuwa wazunguki vile wanazunguka. Ni kwa sababu wanajua Kalonzo Musyoka is the sixth. Na wale wanaogopa kwamba mtu hawezi tolewa na one term, leo mtaambiwa hapa. Sio hata kuwa wa kwanza kwenda nyumbani na one term, watu tutapeleka nyumbani na one term. So sisi tutatengeza serikali from August next year. Hebu niwaulize watu wa Taita Taveta. Oh, imagine mimi Danson Mwashako. Alafu mmenichagua governor hapa. Alafu mmechagua His Excellency Kalonzo Musyoka president. Hebu piga hiyo picha tu. Yaani president ni Kalonzo, Mwashako ni governor. Mnapiga hiyo picha. Na sisi sasa His Excellency will make sure we are in your government. We will make sure that wale wenzako wa United Opposition wakupatia hiyo tikiti. Wakikupatia tikiti, His Excellency, kitu moja ningetaka kusema, hawa wengine wengi pia wanasema wao ni Sifuna. Nonga, si ni kweli? Hawa warembo waliniambia lazima niseme hivyo, wao ni Sifuna. Sasa ombi letu wengi ambao hawa ma-Gen Z wako hapa wananiambia kwamba wanataka rais awe ni Kalonzo Musyoka na deputy wake akuwe nani? Deputy akuwe nani? Hawa ndo wanasema His Excellency. Waliniambia hivyo. Na mimi najua hiyo tikiti ya Kalonzo Sifuna inapeleka jamaa one term haraka sana. Sasa watu wa Taita Taveta, niombe sasa. Aya, asante. Watu wangu wa Taita Taveta, nyinyi mmesema mwaka ujao kuna watu mtatuma. Sasa mimi His Excellency hawa waliniambia wananituma niwe gavana wao hapa katika kaunti ya Taita Taveta. Hawa wameniambia asante.
Hawa watu wa Taita Taveta, nataka muonyeshe His Excellency Party Leader kwamba nyinyi ndio mnanituma mimi nikuwe gavana wa nne ndani ya kaunti. Nione kwa mikono ili His Excellency aone ni watu wangapi wananituma niwe gavana katika hii kaunti. Asante. We've sat with these people, His Excellency, and they've made up their mind kwamba gavana wao mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 si mwingine ni huyu bwana anayeongea hapa, Danson Mwashako. Na mimi nimewaambia, mimi I will not let you people down. Kama ni kazi mimi nitafanya. Kama ni kufanya mambo sura ya Taita ibadilike, mimi nitaweka kipaumbele. Lazima turudishe heshima ya hii kaunti mahali ilikuwa mbeleni. Lazima tubadilishe hewa hii, mambo ya kwamba mambo yanafanyika hivi hivi, lazima tubadilishe. So mimi, His Excellency, mimi nitakuwa gavana wako hapa Taita Taveta. Na kuna viongozi hapa wako tayari kuwa maseneta, women reps na wengine, lakini mimi nitawaongoza kama gavana wao. Mheshimiwa Chome, naomba uje hapa mbele. Wapi nduru ya Mheshimiwa Chome?
Hey, DJ, DJ. Your Excellency Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, former Vice President, Party Leader wa Wiper and the sixth President of the Republic of Kenya. Natambua viongozi wote waliko hapa. Tulieni kidogo, nawaomba. Voi oye! Taveta oye! Wundanyi oye! Mwatate oye! Your Excellency, Mheshimiwa Mwashako ameeleza hali yetu halisi hapa Taita Taveta, na wakati ukikataka kukomboa Kenya, tafadhali tuna imani Taita Taveta pia utakuwa umeikomboa. Sitaendelea na zile challenges, lakini nataka kuwapatia tumaini watu wa Taita Taveta. Your Excellency, kuna viongozi kadhaa ambao saa hii ni serving MCAs na wako wengi.
Alright, sawa sawa, na understand, naelewa. Pia ni mbunge wa Ukambani and of course ni mtu kijana ambaye pia naamini Sifuna anaweza akafanya vizuri. There is no problem. So kadri siku zinavyozidi kusonga tunaendelea kuwa na options tofauti tofauti, which is good. Sidhani kama ni kitu kibaya. But again, mimi ukiniuliza kuhusu ticket ya Kalonzo Sifuna, Kalonzo Matiang'i, sitaki kutumia lugha au kauli ya mzuri ni fulani ni mzuri kuliko mwingine, but again what I can say ni for now, kwangu mimi, yani hii ni maoni yangu binafsi sasa, naweza nikatamani kusupport Kalonzo Matiang'i, then Sifuna asiende mbali, awe tu hapo karibu, awe tu hapo karibu, kwa sababu najua hawezi kukosa nafasi yake hapo, au sio? So kama watu wanaweza kushikana vizuri hiyo United Opposition, kama inaweza ikashikana vizuri, then Babu, Sifuna wawe tu hapo hapo tu karibu tu hapo, na Matiang'i hapo, Kalonzo hapo mbele kidogo, Sifuna, Babu hapa nyuma, watu wakae hapa, kina Karoli, kina wako viongozi tu, options zipo, viongozi wapo na wanaweza kufanya maamuzi ambayo inaweza ikatusaidia kama wakimaintain. Unajua viongozi pia mnabadilika badilika, yani tunawaamini leo, kesho mnafanya vitu vingine vya ajabu ajabu. So kama kweli hiyo ticket inaweza kufanya kazi, there is no problem. Or kama wakiamua ni Sifuna Kalonzo, there is no problem. At the end of the day, kushikana ndo the most important thing kwa United Opposition, na mtu yeyote ambaye anaamini Ruto anatakiwa kwenda nyumbani, Ruto amefail, au sio bwana? And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri, ni watu tu wachukue kura, hakuna shortcut, hakuna njia nyingine. Watu tu inabidi wachukue kura, na mwisho wa siku bwana wao wamejitayarisha kabisa na waanze kusupport watu ambao wanataka kuweka kwenye nafasi tofauti tofauti. Yeah, usidanganywe na pesa, usidanganywe sijui na propaganda nyingi, usidanganywe na nini. Wewe support mtu ambaye unataka kumpa nafasi. Then naamini everything is going to be all right. So hiyo ticket Inaweza ikawa ni vizuri bado. Unajua vijana wanampenda Sifuna kwa sababu ya namna alivyo. Vijana bado wanampenda Babu kwa namna ambavyo walivyo, sorry. Vijana wanampenda sana. Same tu Matiang'i. Matiang'i mpaka anakuja ni vijana walikuwa wanamtaka kwa sababu alikuwa ni a no nonsense person. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na unaona kabisa ana ujasiri fulani hivi wa hali ya juu, na ndio maana watu walimpendaga Matiang'i. So nipe maoni yako kwa upande wako, wewe unaonaje? Unasemaje kwa upande wako? Niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.